Nchi inaenda mahali pabaya, so lazima tuhakikishe kwamba tunasimama na wananchi, tusitetee tumbo zetu. Sisi hatuko hapa kurubber stamp, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba wananchi wametetewa na Kenya yetu imekuwa na haki yake vile inafaa, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo mimi nawahakikishia kwamba kila kitu iko sawa. Unajua it's also good to give credit where it's due.
Yes.
Tumepata support nzuri kutoka kwa security.
Yes.
Tuko na idhini ya kuwa na mkutano wetu. The OCS was notified, alitureceive vizuri. The OCPD was notified, akatureceive vizuri. The regional police commander, the county police commander, DCI wote wako aware na wametuambia kwamba wanakuja kutupatia security. Sawa, pia umeona mwelekeo pale inaelekea.
Yes.
Unajua lazima ukue mjanja, si lazima uambiwe, lazima ujue mwelekeo unaelekea wa.
Wapi?
Kwa hivyo wananchi wa Mombasa, wananchi wa Pwani, wananchi wa Kenya nzima, karibuni Jumapili. Tutaanza na church. Tutawaambia church itakuwa ni wapi, lakini wananchi wote tunawakaribisha mkuje ground. Jitokezeni, msikuwe na uoga. Hatuwezi uziwa uoga sisi. Pale tumefika sisi, uoga yenye tutauziwa ni ya wananchi, na kama ni kukufia wananchi, tutakufia wananchi. Hatutakubali nchi yetu ielekee mahali pabaya, na sisi tunajua tunafaa tuelekee njia gani. Kwa.
Na sisi tungependa kuambia serikali ya kwamba we don't want to see the selective democracy ambayo inaendelea katika nchi yetu. Tunataka kila mtu apewe haki yake ya kuongea bila kupigwa na tear gas, bila kuingiliwa na serikali na wajambazi. Sisi tunataka mkutano wa amani ndani ya Mombasa, na pia tunataka kutoa ilani kwa security intelligence wa Mombasa na Coast Region at large ya kwamba wawache kutumika na wale ambao wako kwa serikali. We know the docket you are leading is very independent institutions. So hizo institution ni sisi ndio tunazifund, sisi ndio tunaweka pesa muweze kufanya kazi yenu.
Yes.
Na kuna watu wanatuuzia uoga, hata wasema oh, Sifuna na Babu hawezi kuja Mombasa. Mimi nataka kuambia wale ambao wanatuuzia uoga, wale ambao watokuja ni wao watu wachache, lakini wananchi wa Mombasa watakuja, watajitokeza na watakuja kuunga ule mkutano ambao uko hapa, kwa sababu kiukweli watu wamekuwa na kiu kuja katika huu mkutano, na si ati museme watu fulani ndo hawako. Ikifika Jumapili hapa mutaona mabuibui, mutaona kanzu, mutaona paka wale ndugu zetu Jomaria wale dundu kadundu watatuunga hapa ili kuhakikisha tumesupport vijana wenzetu Sifuna na Babu.
Yes. Yes.
Tuko tayari kukomboa Mombasa na Kenya. Linda Mwananchi ni kiungo muhimu, kiungo msingi ambacho kitaweza kutukombolea unyanyapaa na unyanyasaji wa mambo ya kidemokrasia ndani ya nchi yetu hii. Kwa hivyo nahimiza kina mama mjitokeze kwa wingi. Kwanza hii Mvita, kina mama wa Mvita, nataka mtoke kwa wingi, tuhakikishe ya kwamba tumejaza hiki kiwanja chetu na tuhakikishe tusikize maneno ambayo ya haki ya kimsingi tutakaoweza kuambia na viongozi watakaokuja. Tunalinda Sifuna, sisi ni jembe Sifuna, sisi ni jembe Orengo, ni jembe Babu.
Tusiogope mambo ya insecurity. Tukuje kwa mkutano, tumeprepare, tumeshawa inform na tumeshawa notify. So kujeni kwa mkutano, muje msikie uhondo. Msikuje mkiogopa ati mtapigwa. Mimi nitawalinda, mimi nitakuwa head of security. Security yote inaniogopa ya serikali hapa Kenya. Kwa hivyo njooni kwa wingi, tusitishane tishane ati watafanya nini na nini na nini. Kama watatupa tear gas, mimi nitaweka mwili wangu nikufe. Asante.
Na nataka kuhimiza vyombo vya usalama kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyapitia, kwa sababu mimi nime traverse mikutano yote ambayo imeandaliwa na Linda Mwananchi, yale ambayo mnarusha tear gas, mnasingizia kwamba ni Sifuna na sisi tumerusha. Raundi hii tunaomba tafadhali muweke tear gas zenu nyumbani. Tutakuwa watu ambao tuko na amani na tutakuwa tunazingatia sheria.